Kids should start learning that in this life there are classes, bro. There are classes. Kuna tu watu wako nayo. We kama una ni sawa.
Up to now, I don't know the countries that ziko World Cup. That's how bad it is.
Kama msema Brazil.
Brazil.
Africa sitaki kutegemea juu wanatolewagwa group stages. Countries like majuu huwezi cheza na tax. Hii unaweza enda jela vibaya sana. In fact, hiyo system ikiweza letwa hapa, a lot of Kenyans can go to jail because of tax evasion. Hiyo Nairobi ni kama governor ndio Iran national.
Yeah, true.
So how can you be a governor in Nairobi na upatani na serikali? It was not a fair trial.
Trial, yeah.
Ilikuwa influenced na hizo powers. But it's okay. Gachagua achukue tu hiyo 50 yake aishie mtaa.
Once people now start believing that unaweza mobilize wasee na pesa, then politics ina change entirely.
So,
Do you think men are gossipers?
me, I've never seen where men gossip. Millennials tuko na shida na nyinyi. Wanasema millennials are the reason why mtu anaweza lipwa 8K a month na employers wanaona ni sawa.
Wanasemanga being emotional does not mean you are right.
Sipendagi hiyo mambo ya kufanya kazi day in day out. Nafanyaga life inakuwa boring.
Inaitwa the pain of repetition. Hello world, welcome to yet another episode of the Ideal Corner Podcast. This is episode 110, wewe!
110.
Yeah!
90 more to go. Naona zinasonga tu.
80 or 90?
110. That's 90.
Yeah. Why are you saying 80? Oh, you said 90.
No, I've said 90.
Oh. 90 more to go to 200, man.
Naona zinasonga tu.
They're going by fast, bro.
Already 10 is down. Told you. Hivi kidogo kidogo tutakuwa tunakanyaga wanchwani. Vile inafaa.
Yeah, like 40 more to go. Yeah. By end of year itapata katushafika tuso. If we do the math right.
Na yeah, inaweza pata katushafika.
Or maybe early next year.
Maybe early next year. Hata end year. Maybe tukiintroduce hiyo ya nini.
Tuso nine crazy, man. Kama nilikuwa na watch podcast ya Mark G. Asa wamefika 700 and something, bro.
Hey bro, huyu ni mtu ameanza kufanya hiyo kitu kitambo.
And do you know right now he has a lot of nini? A lot of podcasts within the channel yake sasa. Sijui kuna Spreading Humors, sijui gani, gani, gani.
So I think hiyo nime add up to hiyo.
Z, hizo zina count tu pia independently, yeah.
Hiyo ni separate. Wait, the guys recorded.
Yeah, but the guy started far, man. Huyo msee alianza kitambo, 2017 till now.
Na yeye alitoa because 2017 podcasts were not that a common thing.
No, he used to work on radio, but now in radio alikuwa na feel nika amefinywa. Yeah, he could not say some things.
Kumbe hiyo kitu ni kumbe ni international things.
Hakuwa anaweza cuss, unaona vitu kaa hizo. Yeah, it's an international thing.
Because ukifanya kwa radio unafinywa, there's some things you can't say
Yeah, you feel boxed, bana. You can't cuss, you can't say some things. Maybe you want to speak out your nini. And then now, if you say some things, it's more of a liability to the media or the station, yeah, right at that moment.
to the station.
So they'll just let you go, man.
So akaona atoke afungue yake.
Yeah, akafungua, akaanza podcasting back in 2017, man.
He has done well. Good for him bana, but 700 ni crazy.
700 is crazy, bro.
Meaning maybe by the end of this year atakuwa amefika 1000.
Might. Ah, zizi, 300 more ni crazy.
700 crazy.
He has to take, yeah, he has to, you only like a year. If you record, plus he ana drop twice in a week.
Twice a week.
Yeah. So maybe half a year.
Yeah, baby. Yeah.
Hiyo ndio itapata amefika. But that's crazy, man. Imagine si pia tufike point yenye will be like 1,000 episodes in.
Bro, 1,000 ni crazy. Sasa mwenye anawadiscover hiyo time ndiye atakuwa na problem.
1,000 episodes bana, hii ni kama lifetime yako yote, bro.
But 1,000, no, it's not.
It's like your whole lifetime, 1,000 episodes.
It's not that much. If kama Mark G from 2017 to now amefikisha 700.
Hey bro, 1,000 is crazy. 700, yeah.
So from now already to 100. From now to let's say
So it means if you want to understand his journey, you have to go back till like 2017.
exactly. Uanze kuzionea huko huko ukikuja ukikuja.
Uko. How many years are those, man?
That's a lot of years, man.
That's like 9 years, almost 10 years.
Almost 10.
Hey, this guy has been in the game, say.
Vile inafaa.
We appreciate watu kama hao wenye wamekuwa wakipush the game.
Sawa.
Yeah, wiki yako imekuaje, bro?
Week has just been busy. Imekuwa tu sawa. Now I'm fully recovered. Leo usiseme sijui nini nini. Ile homa ilienda ikaisha.
Yeah.
And nimekuwa na shoots kadhaa studio huko.
That's where I've spent most of my time actually. Hii wiki.
Yeah, actually Saturday, Sunday sikukuona. That was crazy, bro.
The guy who was supposed to be there alikuwa ananichocha ni mgonjwa, kumbe ako tu na maziara zake.
Ulimwambukiza homa, si ndio?
Hapana, ule ni mkora tu. Alikuwa na maziara zake. So I went, hapo ndo nimekakaa most of my week actually.
Your weekend, yeah.
Yeah, my weekend.
Weekend and week.
Awena ni boss. Weekend sipendagi kukaa tu place. Na feeling weekend maybe change venue or something.
Yeah, change your environment, yeah.
Yeah. Sipendagi hiyo mambo ya kufanya kazi day in day out. Nafanyaga life inakuwa boring.
Inaitwa the pain of repetition.
Exactly.
Yeah.
Inaanza kuwa boring sasa.
But it builds something, bro.
What does it build?
It does build something.
What?
Resilience. Have you ever heard of the saying that, sijui nani alicome up na hii saying, but don't mess with someone who has practiced a single kick 1,000, 10,000 times as compared to someone who has practiced 10,000 kicks one time?
Oh, that was nani, Bruce Lee. But yeah, that's true. But I feel like resilience yenye imetengenezwa through work, it's not that ni juu ni tu kama umekuwa forced. No one wants to work, by the way.
Who is no one, man? Just say you Gen Zs.
No one wants to work.
Say you Gen Zs, you don't want to work, bro.
No one wants to work. Everyone just goes to work juu ya hiyo do. Angekuwa tuna hiyo pesa stock place, no one can willingly leave the house to go and sit wherever or do anything that they do for money. No one can do that.
Just say you Gen Zs, because I think, was it yesterday, I came across a clip. Someone was saying, hata yeye ameshtuka na workforce ya Gen Zs vile wanawaka. So apparently, he had employed someone for, was it 3 months? And then within 3 months, mse akaacha tu kwenda kazi. So vile akipigiwa akasema, "Ay, mi nimewacha na hiyo kazi yenyu. Ati I only wanted money to buy an iPhone. I've already nimesha nini hiyo pesa.
Nimepata iPhone.
Nimepata hiyo do, nisha buy iPhone." So it's, you see,
It's called clarity. The guy had a goal. Goal ilikuwa ni kubuy iPhone.
iPhone, yeah.
Na akaingia hiyo job, akapata hiyo do na akabuy iPhone. Si goal achieved. Tuende next. Unaona? You see, millennials tuko na shida na nyinyi. Wanasema millennials are the reason why mtu anaweza lipwa 8K a month. Na employers wanaona ni sawa. Because these people can do anything. You guys can do anything. Mtu anakuambia ati sasa end month nitakuwa nakupea 10K na kazi unamfanyia ni ya workload.
But you know, the problem that arose with the millennials ni ile ya before millennials, tuseme ni Gen X. Kuna Gen X au kurudi nyuma, boomers, sijui nini.
Kuna X, kuna boomers.
So with them, au hata huku unasoma maybe plus ufike tu past hiyo O level and then gava inakuabsorb. But now when it reached hii period ya millennials, a lot of people wamesoma and there is no employment. So what will you go for?
Yeah, man.
Huyu mse anaku, bro, that guy who is paying you 8K unamwona kama a god at that particular moment. 8K na ulikuwa maybe umesoma uko na masters.
Bana jo, alafu mtu anakulipa mtu anakulipa 8K.
Bro, you don't have, hauna kazi. What will you do? You will take it.
Kwanza you'll take it.
Yeah, it's better than nothing. So then here comes Gen Zs wenye wanajielewa. You can't box them. Huwezi sema ati, oh, sasa nyinyi wewe nataka nikuwe nikikulipa 15K. No, you can't.
Yeah, you'll say no.
Because they'll voice out their concerns.
Because they know the worth of what they're doing,
And then with them, they also believe that it's not about the quantity of hours that I put in. It's the quality.
Of the output.
Yeah. Naweza kaa hapo maybe for like 3 hours and that's it. Unaona?
And that's how it should be.
Yeah, 3 hours, but I've given it, hii 3 hours, within this 3 hours, I've given it my all.
That's how it should be. Sahii nimeona wamesema house helps, hakuna mwenye analipwa chini ya 18K. Yeah. So ina hiyo ni tu juu ya maGen Z, they made noise, house helps wenye ni maGen Z. Wakasema watu pia wanatunyanyasa sana.
Na wewe pia sasa mnataka mride on everything, bro.
Walai, they are the ones they are the ones who made the noise hapo. I remember there's a lady, hata hiyo kesi ilitrend sana, ilikuwa na huyu jamaa. This is huyu ana Mosiria. He was the guy akatoa hizo manini. A lot happened and then finally,
The CS of labor came in.
yeah, CS of labor akacome in and then ndio law ikatokea.
CS for labor, yeah.
But will Kenyans follow? Juu nakumbuka vizuri, watchmen walisema walipwe 30K.
Definitely. Au pia wanakuanga na minimum wage yao pia.
Oh.
But I doubt if people really follow these things.
People don't follow because of desperation. Ndakwambia bro, Ukiona ni nini, just
Ewe kama unataka hiyo 30K, enda serikali kuandike basi ulipwe hiyo 30.
ikupe hiyo 30K. Plus they know you can't sue them because suing someone is a lot of money.
It's a process, bro.
Actually, me I thought suing someone tu kuenda stenje upewe nini and then mtaingia kumbe you use money on this thing.
It's a process. Court, you have to go to court, hizo hearings, you have to get a lawyer.
Yeah. So they know if you lose tena ni problem.
And then if you lose, eh.
So wanaona if you're working for 8K utapata wapi pesa ya kunisue? Unaona? So they just wanasema tu, "Bana, fuck it. Ukitaka hiyo 30K, enda kwa serikali, enda kwa polisi." I'm sure watu wengi washaambiwa hivyo ukijaribu kuuliza.
Yeah.
I hope things will change, man.
Crazy. Yeah.
You wiki yako imekuwaje?
Wiki busy.
Your weekend.
Busy, busy. Weekend I spent most of it indoors, just resting, bro. Just sleeping.
Tulize akili.
Kutuliza akili. I think after the long week that I had, kaamua tu let me just spend it resting. That was it. You know, look, bro, hata I feel guilty.
Hakuingia gym? Haukuingia?
I can't recall the last time niliingia gym, bro.
Actually, me I thought ulienda.
I can't recall the last time niliingia gym. That's crazy.
Go back, man.
But I should go back, man. Kuna venye tu gym pia hufungua akili. Yeah, crazy, man. A day to the World Cup. Do you think these guys are prepared?
These people are not prepared. Hii hata World Cup, man. Hii inakaa tu some sijui friendlies.
There's no hype. Me, let me tell you, up to now, I don't know the countries that ziko World Cup.
This
That's how bad it is. I don't know.
Yeah, there are those actually, kuna the main countries seasonal, unajua lazima zitakuwa hapo.
Kina Spain, Germany, France is still there.
Na Spain na Germany, France, hiyo haiwezi kosa.
Italy?
Italy iko huko.
Italy iko. Ah.
So you see those are the main teams. Alafu kuna zingine hapa ndogo. African tulipewa slots ka 10, I think.
I know Nini is there. Senegal.
Haiwezagi kosa.
I know Morocco.
It can never miss.
I know South Africa. Kwanza they're the ones that were playing the opening match against Mexico.
Manze. Against Mexico. Mexico wanaweza piga Mexico.
Man, I remember the World Cup of, was it 2014?
Yenye ilienda huko.
There was this keeper for Mexico, man. It was called Ochoa.
Oh,
Aye, man, Ochoa was on another level, mse.
ilikuwa nachachisha. So there's Senegal, there's Ghana, South Africa, Cape Verde, hadi Congo, bro.
Kongo hao wenye wanapigana hapa kando.
Yeah. Si ndio DR Congo. Then kuna Morocco, Ivory Coast, Tunisia, Algeria na Egypt. Those are 10. Starting match itakuwa hiyo South Africa na Mexico.
Na Mexico. Yeah.
Shida ni time zenye hizi games zitakuwa zinachezwa, bana.
Kama hiyo South Africa
Kama hiyo at least ni saa 4.
saa 4 usiku.
Eh, saa 4 usiku. But the main matches huko zitakuwa zinachezwa huko hizo tukiapproach ma finals. Zitakuwa zinachezwa huko asubuhi. I don't know how people will manage to watch the games.
Ofisi zitabidi zi embrace sasa watu kuwatch nini kwa ofisi.
So mi nilikuwa naonelea our USA was not prepared on this thing.
Why? Why do you say so?
Juu people are complaining. Teams zenye zimeenda huko, first of all, their training ground, their teams kama Spain, ati training ground yao ni a high school. Walai, wana train kwa high school. Japan had to change their pitch, wana train mara ka twice. Juu sijui the grass was uneven, sijui nini.
Yeah, niliona, was it Senegal? I think it was an African team. They're also just testing out the pitch. So walikuwa na bounce ball wanaona hii nini.
I bounce.
Yeah.
Hiyo ndo kind of ni fields wana train. There's an African team ilifika, sijui ni team gani. First of all, wakawekwa kwa even the reception, man, yeah, it was not international standards. Aya, Iran na nini, si unaona wana kwa now their defender alikuwa grilled for 6 hours, bro. Na FIFA walisema there will be no political interference. Photographer wa Iran ilibidi amerudishwa Iran.
Mbona?
Sijui tu hiyo, sijui nini hizo mambo zao za
But if the documents were not right, bro.
Well, of course the documents were right. Do you know hao watu walipewa passport last minute? Their visas, not the passport.
Yeah, see, definitely that one I would understand because lazima tight scrutiny lazima ingekuwa.
Why? Why on Iran?
Why on Iran? Because Iran are at war with Yeah.
With the States.
So definitely even you can't allow someone to just come into your country.
And but see, I think FIFA rules are so clear. There is no political interference.
Yes, there's no political interference, but still you don't know who might be compromised along kwa hiyo nini? Kwa hiyo list ya watu waliupatiwa nini ya kukam.
I think the US was just trying to No, these people just wanted to prove a point.
Ah, me hapo I can't blame the US, man.
You see,
It's not a matter of proving a point, man. Just look at it.
In terms of tuko na war.
Why mbona
This is like allowing your enemy inside your camp.
rudisha? Okay, if you don't want to allow them, just don't allow them. Like what?
No, you can't also pia huwezi by them allowing them in itself is hiyo ni a nini of goodwill, a show of goodwill. Unacheki? You will come. But now, in as much as you're going to come, let us scrutinize each and every person that is going to come into our country.
Now that photographer wa Iran, there are some friendlies that were played in US back in the days. This guy has always been the photographer. Anaingiaga hiyo US akitoka.
It is fine. You might be the photographer, but your character might be questionable. So we won't just allow you easily at you, oh, just come to our country, the gates are open. Hapo naye me, I support the US, bro.
Then why grill a defender for sijui 6 hours, then unamwachilia in the country?
Same. Character might be questionable. Maybe walikuwa wanaangalia what has this guy been posting kwa nini yake social media. Bro, kuna point umesahau hiyo nini yenye US Embassy walisema watakuwa na scrutinize hadi social media msee if you want to get a visa.
Ya msee waona kina anapost.
Yes.
But me, I feel like hawa watu walikuwa treated vibaya. There's a way, but there's political interference in this thing.
Yeah.
Hiyo ndio kinajaribu kusema.
Wanasemanga being emotional does not mean you are right.
Which is very true, which is very true.
Yeah.
But if you look at it, you can't tell me there's no political interference in this thing.
There's none whatsoever.
There is.
There's none.
USA?
There's none.
Man, there is.
There's none. Mi hapo naye, hapo mnaekelea USA.
Ngoja, before you World Cup iishe, you will just see something.
Yeah.
Something will just happen and you will see there's political interference. The States wanakuwaga hivo.
Ah, nothing will happen.
They want to...
Nothing. Maybe unless you say they'll compromise the ref or make sure say wamefinywa.
Hmm? I want to know ni African teams zinaye zitafinywa.
Such like things, yeah.
Wanapeagwa, utapata kama wanaanza kupewa kwa watu kina Spain ili wawatoe mapema mapema.
Azi. Bro, hii kitu yote ampatiwi bana. Do you know even how World Cup is conducted?
Huh?
Si kuna kwanga na hiyo raffle ball. Wanaona sasa hii ni Spain versus nini. It's a game of probability or chances. Unacheki. Ni raffle tu. Sasa wakisha nini wanaambia, oh, nyinyi mtakuwa group A, group D.
Ni group B, hivyo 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 hivyo.
Hivyo, eh. So ukiland kwa group yenye iko na wase wakali, shocks on you, man.
Because it's so funny.
It's upon you now to work hard.
African countries ndio huko kwa eliminated wa kwanza wote.
Sasa bro, sisi hatuchukuagi sports seriously. Tukue tu honest pia.
Ya Africa nayo.
Maybe within our continent, fine, tuko sawa. But the amount of time and invest time, money na nini yenye wase wa majuu ameweka kwa sports, you can't compare.
Tukitoka nje the standards. But those people invest in their sports.
You cannot compare. You can't, bro.
Man, but it is what it is.
Hizo ni zile za you just accept and move on, man.
So, a day to the naona KBC waliamua kutuletea well and good, what nini.
What a stream. What a stream, but
Hawata stream, wataiweka kwa hiyo channel yao.
yeah, they never go KBC. But anyway, we will even watch this World Cup.
KBC pia wakuwe serious manze.
There is no hype. No one knows what's going on.
There's no hype manze. Hakuna hii, sijui mbona even the song. Mi nakumbuka time World Cup was approaching, even Coke would put those adverts.
But they don't hata Coca wana nini?
Na bana jo.
Who are the main sponsors basi?
I don't know who their main sponsors are. I think ni one, kama si Adidas ni Nike. One of those.
All those Shell kind of things.
In fact, I think ni Nike. Because hata hao ndio walitoa promotional video kwa hii nini World Cup.
Crazy. So yeah, I have some facts about the World Cup. The FIFA World Cup is the most watched sporting event on the planet, attracting billions of viewers worldwide during the tournament. Questionable. This time round, sioni the hype yenye nimenini, that's questionable.
This time, huh?
Only 8 countries have ever won the men's FIFA World Cup since the tournament began in 1930.
8. Also, kuna zenye zimechukua mara mbili.
Ndo naona. As in 8 countries, so there's repetition, repetition, repetition. African teams did not participate in the World Cup until 1934, when Egypt became the continent's first representative.
Why? So we were banned from the World Cup.
1934, maybe season the time colonization ilikuwa imeshikashika or something of that sort.
Hiyo time na wangekubali tucheze.
Tunisia became the first African nation to win a World Cup match when they defeated Mexico 3-1 in 1978. Cameroon was the first African team to reach a World Cup quarterfinal, achieving the feat in 1990. The winner of the World Cup does not get to keep the original trophy forever. FIFA keeps the original and gives champions a gold-plated Replica instead.
Why just don't give me the main cup? Nadhani nitapotea nayo.
It's only one, plus ile kitu inakuanga expensive as hell. I think the cup itself ni gold tu yote.
You just Yeah, inakuwaga pure gold.
Pure gold. Cheki, bro.
Yote.
Do you know how much that thing costs?
Pure. No, that's a lot of money.
Yeah. So maybe it's an asset to FIFA now.
But
If ever, yeah, if ever FIFA goes bankrupt, God forbid, they might sell it.
so nyi mnapewa replica. They sell it.
Check. So which team will you be going for this World Cup?
Mimi mtu wa Brazil.
Brazil.
Africa sitaki kutegemea juu wanatolewagwa group stages.
Me, Africa might. If Senegal, acha nikufe na Senegal.
Wanatolewa tu kwa group stages. So if you are supporting Senegal, by the time tunamaliza group stage zishatolewa. So
Okay, fine then. I'll support all African countries.
wanatolewa.
Senegal, South Africa.
Wanatolewa wote. Go with Brazil. Brazil will do wonders. Just wait and see. The other
Because Neymar was called, sasa unafikiria ati watafanya wonder.
No. But it will do wonders.
Bro, there's nothing.
Brazil is a very tough team, actually. Samba Boys. Wanaenda kushangaza watu this time. Ngoja uone.
Ah, kuna man, hizo ni Viswahili.
Ngoja uone.
But I don't know, man. Maybe this time round we might just be surprised. But naona maybe wanaitwaje?
France ama Argentina.
Germany.
Oh, Germany.
Wanasemanga football began in Germany.
Germany, yeah, football began in Germany. Germany walishachoma.
Yeah.
There's this guy of theirs, alikuwa anaitwa nani? Mesut Ozil. There's a time walicheza.
Ozil akwa German, bro. Ozil ah, no.
Ozil is not a German. Ozil is a German bana.
No, bro.
Let me check.
Hiyo hata ndatafuta sahii. Ozil si German.
Let me check. Ozil is a German.
No.
Let's check.
Ozil atoki Turkey.
See, Ozil is a German.
Ai, bro.
Mesut Ozil. Let me check.
Bro.
Where?
Ozil was a German.
Yeah. I remember.
Yeah, but they are German international. Why am I confusing this Ozil? Oh yeah.
Yeah.
Alienda after nini? I think akiretire alienda kucheza hizi team za Turkey.
Even he didn't, he hakuretire in good faith.
Yeah, Istanbul Başakşehir.
Now, Ozil alisema hata waichezee Germany because there's a time they lost very close. I don't know which year was it. Walipoteza and they started blaming Ozil. The whole country is blaming one person. And Ozil said, bana, he can't take the pressure anymore. That was the end of him and World Cup, and he never played World Cup again.
Yeah.
Na hivyo ndio he stepped away from the World Cup thing. He was a plus kwa team Germany because he was a very, niseme aje, a fruitful player kwa hiyo team ya Germany. So when he left, the team ikakuja ikaanza kuwa weak. Sisi wanapigwa pigwa tu. And they'll be eliminated too very, very early. Ngoja uone.
Yeah, just a hater, bro.
I ain't a hater.
Just a hater.
Just logic. Wanaenda kuwa eliminated. Germany. Wait and see.
Yeah, let's get into the gist now, man. By the way, usha file KRA returns zako?
Bado bana. Kwa kuenda kuzifile. Wamenichosha na messages kila siku.
Hata mimi, man, nimeona hadi Zuri ananitumia message. I'm like, Zuri?
Hadi zuri.
Zuri, what's happening, man?
Hey. Yeah, roots hatuwezi polepole jameni. We know we'll file our returns, man.
So, KRA failure to file returns by June 30th deadline will result in the estimation of your payable tax and be charged based on KRA's estimate.
So how do they estimate? They go through your records to bank, M-PESA.
So according to the tax agency, individuals and businesses who do not comply with the filing requirement will not escape taxation. Instead, KRA will apply its own calculation to determine the taxpayer's liability under the provisions of the Tax Procedures Act, which allows the authority to issue default assessments where returns are not filed. KRA says the move is aimed at improving tax compliance. Yeah, but this guy is bana, sahi wameanza kuwa strict, bro.
Sana. I think the way Roots anatembea in other countries, anaona the way their taxing system is so. See countries like majuu huwezi cheza na tax. Hii unaweza enda jela vibaya sana.
Yeah.
In fact, hiyo system ikiweza letwa hapa, a lot of Kenyans can go to jail because of tax evasion.
Wewe ushaipata fine ya KRA?
Z.
Have you ever been fined?
Z, Z. They've never fined me.
Wewe file to nil, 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 nil.
Eh, me file nil.
When did you get your PIN?
When was that? It was in 2024.
2024.
2024.
Nikienda kufungua bank account. Hata hao watu wa bank ndio walinifungulia KRA PIN. So usipofile nil, si wanakupigapiga matax hapo nini, which is crazy, but si Kenyans hivyo ndio tumezoea. Unauliza msee, "We ufile KRA?"
Basi ni watu wa last minute, msee.
Anakwambia ati, "Ah, mi nitafile," anangoja last minute. And there are some people who they don't even care. Walichukua KRA wakaachana nayo, they don't file anything.
Hata wajui penalty ni ngapi.
Hata wajui penalties ni ngapi, itawapata tu kwa mbele, maybe one of the fine days ukitaka kunini.
Bro, me, I even know of people wenye hawana bank account, but they are business people, wako na do.
Anasikia hiyo ndio ujanja.
Yeah, kuavoid tu hizo taxes za KRA.
Yeah, kuavoid taxation na nini, and they mostly operate through cash, hawa watu. Na hiyo and a lot of these mana M-Pesa.
And M-Pesa, but now since M-Pesa pia wanataka kuanza kunini.
Unasi wataacha tu ya M-Pesa warudi kwa cash. Waseme, "Bana, if you wanna pay me, just go and withdraw the money.
Yeah, people will go back to cash.
I have a money counting machine hapa. Nita confirm nazo." Because this government is crazy. And these Indian guys, nasikia wanakaka tu do kwa nyumba.
Yeah, people are going back kuweka cash ndani ya nini.
They do the cash ndani ya nyumba.
Eh, chini ya mattress, bro.
Na hii government itaona giza with that. Juu mtu anaona utani tax, you don't use my money good, I won't pay.
A good example ni ule Patrick Analo, ule nini wa chief officer.
What was that, bro? Yaani unalala kwa nyumba na 250 million.
Bro, and then KRA nini EACC wanarudi anasema it was 60 something million, bro.
Walai.
Eh, kwani uko na statement yase? Kulikuwa na sijui how many dollars, and then I'm like, bro.
Kwani hawa watu lakini corruption iko tu kila mahali.
Yani hadi wase alikuwa anauliza estimate ya 250 million inarudi aje inakuwa 60 something.
60 M. Kuna watu wamekula hapa and then there's something they think to play. Bro, unafanya nini na 250 million kwa nyumba?
Mi nasemanga nikiaipatikana, bro, if I ever get myself into that much of money na nilipata illegally, people are not just wise out here, bro.
Mbona uweke kwa nyumba?
There are many startups, many possible startups. Mi nikikuwa na around 250 million na nilipata illegally, ndakuwa natembelea hizi matech gig pali wasee wana nini ma startups zao, and then you go and invest that money hapo.
By the way.
Unacheki? Ukisha pump in do hapo, uende uchukue loan kwa bank. Definitely hii pesa na itarudi. If it is a business or a startup yenye unaona hii ina make sense, bro, the money will just come back.
Kabisa.
Instead of just sitting with the money in the house, unaionanga tu na hesabu, unaiona. And just ask yourself, how many wase wangapi wako na do hivyo wamekalia tu kwa nyumba?
Bro, wengi. Kama huyu tu wengi. And was he a CEC?
No, he was a CEO, chief officer in charge of urban planning.
He was chief officer. That guy, kama ni true chief officer in charge of urban planning.
Urban planning iko na do. That's one thing I'll tell you.
Iko na do? Oh.
Right now, look at the amount of developments zenye zinafanyika Nairobi.
A lot.
A lot. Someone will come to you, labda kuna project ya around 1B. Alafu utamkazia, oh, you know, as per our nini land use bana, you are not allowed. Go look for me 100 M hapo hivyo.
Analeta.
Ataleta mbio mbaya. Juu hata kubali hii project ya 1B iende.
Iende. And you know, the funny bit, huwezi niambia ati that guy was eating alone.
Definitely he was eating with people.
Na hiyo, and those people ndio watamtoa kwa hiyo ngori. There's no way you'll be taken. Wait and see.
Ah, si nimeona alisha suspendiwa.
Okay, lazima ufanye to impress the eyes of the public. You can suspend someone.
And I hear is related to one big person hapo hivyo. Ni nephew wa mtu mwenye ako na, ni nephew wa one of the CSs.
Niambie sasa niambie sasa huyo mtampeleka wapi? Niambie utampeleka. Huyo nasikia hiyo do ishatoka from 250 to
Maybe atatolewa position and then
atarudishwa tu polepole. That's how
ama atapelekwa somewhere else apart from that position.
exactly. That's how this government plays. Unaona? Ni tu watu wa connected. Because kukaa the confidence ya kukuwa na 250 million kwa nyumba na ndio mtu alimrat out.
Hata kama, bro, me I'm telling you, that man maybe he had even a B.
It's either walimrat out.
Akapata prior information, akaambiwa cheki, tunakam raid. So we feature zenye unaweza feature, lakini acha hapo around 250 mic.
Yenye tunaweza why?
Tupate tu kakitu.
Will this justice system ever work, manze? Because it's funny how politicians ndio wako na hizo pesa zote. One, how much is that guy paid? Ukiestimate
Be around 150.
150.
100, 150, yeah.
Bro, kuweka tu hiyo pesa hadi hata mita 10 yenye haufanyi nayo kitu, imelala tu hapo.
Bro, hiyo dona ni mingi.
That's a lot of money. Na Nairobi nasikia kuna people who can't access clean water bado. Saa hii Nairobi.
Na wewe uko na 250 million kwa nyumba. Gavana ametoa statement kweli? Sijaona.
Si yeye alifanya hiyo reshuffling sasa.
Oh, ni yeye alikuja akapiga reshuffling.
Akakuja akasuspend hadi nini wake, the CEC Finance. CEC Finance, I think kuna nini yenye alikuwa anafaa kwa, was supposed to be taken to jail for like 6 months.
Walai.
Yeah. But he found a way to maneuver. Sahii hayuko in the country. Nasikia ako Dubai.
See, Dubai we have a nini, a treaty ya ku extradite.
Hey, sidhani man. Ile kwao wanaona ni kama ni minor offense.
So
So haja gani arudishwe juu ya to serve a jail term of 6 months?
do you think, me I feel like mabigi walimwambia tu we left. Unajua umefungwa 6 months was left.
Kuna watu wanasema even the governor was part of the nini ya onse kuwe hapa.
Yeah. Walai, by the way, I saw that article somewhere.
Yeah.
Nasikia ni yeye alimsaidia bana ku left the country.
Yeah, kuna allegations. There's some allegations.
Bana, hata kama hapa mahali imefika hizi ni allegations kweli. These things feel like what this guy does. And you see, when this guy was a senator, manze, mi nilijua this guy is the guy for the job. Time alikuwa senator. Si alikuwa anaitwa super
Funny thing, our guy has been quiet.
bana, mbona? Unajua hiyo kitu inanishangaza sana. Ama yeye pia ako part of the nini?
Sifuna has been awkwardly quiet.
Or is he part of that thing? Juu anajua kibonga watu pia wataanza
Maybe this guy, so maybe anaangalia, this guy is also from Mulembe Nation. So the tribesmen wanaweza anza kumwingilia bana, ati wewe sasa wewe hata mtu wa kwenyu bana.
Unapiga kijana yetu.
Eh?
But hata kama bana, you are a senator. Wewe if you come na hii kitu, kuna watu wa the other side, UDA, wameisema sana. Ati this guy, all he does is talk about Ruto. Muulize development in Nairobi, utasikia akisema. And true to his their words, me I've never heard him talk about developments in Nairobi.
No, there's some time alikuwa anaongelea, I think there was a development yenye ilikuwa inafanyika, just this affordable housing things. So kuna watu walikuwa wakue nini, watolewe hiyo place ndo development ifanyike.
Ijengwe hapo.
But sasa yeye alikuwa anaona, oh, procedure was not followed, nini nini. Also vocal about that thing.
Oh.
Yeah.
Hope is working for those guys. Juu nampenda yeye pia, maybe one day akikuwa kwa hiyo seat ya governor asigeuke. Because Nairobi is, I don't know even how Babu will maneuver in this thing. Hata akipata. You can't control Nairobi without the support of the national government. Hiyo Nairobi ni kama governor ndio Iran national.
Yeah, true.
So how can you be a governor in Nairobi na upatani na serikali? It won't be easy for you. Unaona? See that's, yes, hiyo ndio kilikosanisha Sonko na Uhunye. Wakaleta the other guy, General sijui nani.
Mbadi.
Badi, sijui Mbadi.
Mbadi, yeah.
So
But still, hey, was it really during Sonko's time?
it was during Sonko's time.
Si ndo Igathe aka
Z, not even Igathe. He was out, then there was Ann Kananu, and then from Ann Kananu wakatengeneza the nini ya army.
There's no point that Igathe has been the deputy of nini.
Polycarp. Uh-uh. He was okay, he was deputy governor for Sonko. Then he resigned.
Ah, yeah, I remember.
Unakumbuka?
Yeah. He resigned, yeah.
And that was one of the grounds yenye Sonko alikuwa impeached with. Juu he failed to appoint a new deputy governor. Alikuwa na run county peke yake. Unaona? Which was very, very dangerous. That's why that was one of the reasons alitolewa. So Nairobi you can't nini without the national government. Even Sifuna, if you have, kama kuna aspirations hapo Nairobi, it would be so hard for him. But let's hope them well. Politics ways, you can never know. I saw Nani was in court yesterday.
Politics.
Gachagua alikuwa anapata ruling. Si aliendaga kotini kusema he was removed illegally.
Impeached illegally.
Oh, sijui nini, story mingi mingi.
Yeah.
Finally court ilikuja ikapeana nini, uamuzi, and they said
So wali uphold the nini, the decision.
yeah.
And then they even said due procedure was followed. But now the Senate failed to give him a fair hearing during impeachment trial by denying adjournment to consider written documents.
Akapewa.
So how can you uphold the impeachment na tena bado useme Senate ili deny umse fair hearing? It doesn't make sense to me, man.
Kuna msee alisema the only thing those judges were missing ni kofia za UDA, because that ruling was direct from somewhere, maybe from State House, from there was that guy was told, "Say this and this and this, mpe milioni zake 50, useme alitolewa in the right procedure, tumalizane na hii kitu once and for all." That's how that guy ruled.
And it was a three judge bench. Apparently wote walikubaliana na venye nini this thing was so, niseme aje, it was not fair for me. It was not a fair trial.
Trial, yeah.
Ilikuwa influenced na hizo powers, but it's okay. Gachagua achukue tu hiyo 50 yake aishie mtaa. Now he can't run for office sasa.
No. No, see, they said they're going to nini.
Wanaenda kwa appeal.
Yeah, they're going to appeal. That's how crazy it is. But Kenyan politics, man, what do you expect?
Manze. Mbona apewe 50 million to start with?
As you wanasema kupewa firing, so that was the amount that Senate now is supposed to pay.
No, it doesn't make sense.
But with him,
Kama alitolewa legally.
Can you trace his nini, his asks? Because I remember alikuwa he wanted Gachagua said with him as he reinstated kama nini DP. What he wanted was it a personal assistant and some, I don't know, two saloon cars. Nini, what else? What else did Gachagua want? Security.
Okay. But see, I think hizo unapewagwa.
Ukitoka in office ka uko sawa. But this guy was impeached.
Oh, see. I see.
Dealing with such a case, man. This is the first impeachment yenye ishai happen, man, for a deputy governor. So deputy president, sorry.
Deputy president.
Yeah.
That's crazy. Na nilikuwa nasikia someone wanted to bring a motion to impeach 001.
Kuna time walikuwa na push push hiyo na narrative. I don't know ilifika wapi, but hainge happen.
Which was a joke because ainge happen.
Let me get Gachagua's asks to the court.
But 50 million is enough. Saloon cars, security. But 50 million ni kidogo ukiangalia life ya huyu jamaa, by the way. It's not that much.
You think?
Yeah, 50 million kwa maisha ya huyu msee, it's not that much. It's not.
Gotcha.
Hata kama ni kuhire security, ata hire security with how much, buy cars with how much,
Pay, yeah, say.
apay wase, akona staff. Check.
I'm trying to get those things. I saw them. I came across them. Sasa sijui hata. But anyway, it's crazy. Do you think the Court of Appeal ita nini?
Haiwezi overturn. Hata sijui mbona wanaenda Court of Appeal and they know very well where these things are coming from. Hizi vitu zinatoka kwa nini huko, zinatoka huko juu.
But did Gachagua expect atakuwa nini? Atasimama kae.
Yeah, I was expecting that actually.
He was expecting to vie for president.
Yeah. That guy alikuwa anaruta kuja kwa ballot, man.
Man, that's a shock on him anyway.
That's why anaenda hiyo Court of Appeal.
That's a shock on him.
And they can go to the Court of Appeal and delay that case. Na kuja kwa ballot. Si bado kuna pending case. Yeah, meaning it's not decided bado. And he can come through the ballot bado. Unaona? So sijui watafanya aje juu naona Kalonzo pia ashaanza kusema sijui tumchangie to his election bid. So sijui hii United Opposition.
Kalonzo pia anataka kuwa nini?
Alisema tumchangie. I think aliweka sijui ni pay bill ama ni nini. Nataka watu wamchangie do.
But mse anapenda mapay bill.
Oh, yeye ndiye anakuwa, yeye ni msee wa pay bill.
Hata during Rao's time sienda aliyekuwaga shike ile pay bill sawa.
Sasa amekuja anaambia watu wamchangie because he wants to vie.
So that's the only thing you could nini from Rao's time. Hiyo tu ndo kitu alitoka nao huko.
Too bad. But Kalonzo can make a good president. But Kalonzo pia ashakuwa kwa hii game sana.
He has been.
But he can. Me, I feel like with him, anaweza kuwa a little bit very, very different from Ruto.
For me, I think we need new faces in the game, bro.
You know, presidency can never, you can never find a new face in presidency.
We need new faces. We need new faces. These leaders have been among watu wenye wanaona right. It's the same thing to do with nani, this Senegal president and his counterpart. Si huu mwingine ako famous, the president now, anaitwa nani?
Five someone,
Faye, yeah. He wasn't famous. So Sonko, ule mwingine alikuwa anaitwa Sonko ama?
someone Sonko.
Yeah. Sonko is the one time yenye alishikwa akasema bana, I say mi nimeshikwa but vote for this guy instead.
Vote for this guy. Power is just addictive.
There's nothing like power is addictive. We just have a bunch of crazy people who are leading us, man.
No, power is addictive. Ukishakaa hapo hutaki kutoka. That's the problem. No. Unaonaga nikaa kutoka. Na mtu alisema kijokes jokes, tukianza kuambia huyu jamaa two term, two term. After two term utaanza kusikia three term. Na unasikia tu hao MPs wataanza kumwimbia hapo three term.
Wapige
Hiyo move nine, I suspect it's watapull hiyo movement. That guy is still young.
So anataka kwenda wapi?
That guy is still young. There's no way he'll go.
Hakuna, you know people unye naye watu walijua atatoka because him bado angesumbua.
But bado angesumbua since Yeah.
But this guy, huyu naye atoki sahi. This guy is not going in here. Either watapull ile move, yeye arudi akue, ama they'll just change the constitution. But si wakichange, that needs a referendum. Yeah. I don't think
But it's very much possible they'll watabuy wase.
hiyo ndio shida.
Yeah, even if it's a matter of referendum, it's very much possible they'll buy people.
Oh, that one can be serious.
You know, over the, was it the last week?
Hmm?
I sat with someone, man, akanipatia insight ya vile Rao, man, I think I'll get time na ndaleta msee hapa kwa podcast atupatie tu story ya vile Rao was for me, vile nilikaa na huyu msee alichange narrative yangu vile huwa naona di Rao. Yeah. Alichange perception yangu vile nilikuwa na perceive msee yani. His story, it was detailed, hiyo ndo kitu naweza sema.
What was Rao doing?
But the nini I picked from it, you saw kitu yenye ilihappen na Kirembe when this ODM people came. So with him, he was telling us the way people behaved, that's why Rao was against politics of exchanging money. Ndo maana huyu msee hakuwa anapatiana pesa, because once people now start believing that unaweza mobilize wasee na pesa, then politics ina change entirely.
So, exactly, by the way. No wonder this guy never gave anyone money.
Hakuwahi patiana do, and people knew, mpaka wasee walikuwa wanasema huyu ni mtu ako na nyoka kwa mfuko, sijui nini nini.
Mpaka hadi his rallies, as in huyu jamaa alikuwa anamaliza rally, hakuna hata msee sijui anamwambia ati sijui watim nade wapangla, watu wanaenda tu. They know this guy won't give you a dime.
And people come. Mobilization ilikuwa, but ilikuwa haikuwa ile yenye tunaona saa hii, unaona?
Ati
And then the nini, the question yenye akauliza, okay fine, so walienda wakamobilize, the crowd was there, but you, after leaving there, the politicians that were there, what message do you think that the masses picked from that rally? Unafikiria kuna kitu ya maana wase walisema huko mbele?
Hakuna kitu ya maana ilikuwa. Ile ilikuwa tu music show with those musicians wenye waliletwa pale.
That's what he said.
Yeye pia alisema that was a music show.
Yeah, pia alisema ilikuwa tu nini.
Alafu to make it worse, nani akaenda karibu.
Yeah.
See, this ODM people were denying, oh, we didn't mobilize anyone. Our senator akaenda huko akasema watu pesa ilitembea, MC, kila MCA aligongwa 100K, kila MP akagongwa sijui 500 ama sijui ngapi.
Akasema bwana, watu pesa ilitembea. But the moment now you start mobilizing people with money, itafika point yenye sasa no one will attend rallies if you don't have money.
No one can attend your rally, bro. Kama una hiyo pesa, don't call me to a rally. Unaona?
And then we lose.
That's how they have killed ODM, by the way.
Yeah, ODM next wamemaliza.
It has died. ODM haiwezi ita rally hapa and people just come.
People just show up to at your
No. They can't. Na they did that because hiyo Kirembe grounds ingekuwa aibu. Pale hakungekuwa na msee hata mmoja. Maybe the people living around that area ndio wangekam.
Yeah, and then another thing he said ni ati Raila, before he died, he knew that in his camp alibaki tu na watu wawili.
Huwa ndo.
Hakumention jina.
Oh.
Alisema tu bana, hapa we only have two people. The other MPs that we have wameshanusa nyama and they've known the taste of meat vile ina taste.
Sure.
So there's nothing you can tell them.
But Rao pia manze, Rao pia alikuwa anachoma. You know there's this thing that Babu alimslapiaga meza. Let me use him as an example. Babu akamwambia kama hutaki kuwa president, utoke, utoe jam. Akambangia meza hapo na akatoka. Walikuwa na hii very heated argument actually. And Babu told him, and there are a lot of other MPs who felt the same way. Hawakuwa wanaelewa mbona Baba alikuwa anafanya vitu alikuwa anafanya, but they couldn't confront him kwa uso wamwambie. Unaona kitu kama hiyo. So people were getting tired. People like Jalas, that's why walivuka the other side. But Jalas, that hiyo yake was so uncalled for because he was our first time MP. Kuna watu wamekuwa nyuma ya Baba for a very long time and they don't move, they don't go past where they are. Juu Baba ako hapo, you're just an MP, ushakaa hapo Now it's more than 15 years. Just have hata three terms. You're just still an MP. Unaona? Your guy mwenye ulikuwa unangoja kuwe rais, baba, it's always just missing, missing. Bana, unaweza choka. Sema, by the way, I know baba is our leader.
No. From the narrative I got from this guy, Raila was used to the struggle. Ni mtu alikuwa amezoea kustruggle na kufightia wase. So maybe in his head he was seeing akiwa president hiyo drive yake.
Itadai.
Yeah. Maybe in this life alikuwa anaona nini yake ni tu ku struggle and fight for the people. Unaona? That was to him, maybe that was how he was seeing. My purpose in this life is to, yeah.
Struggle. But
Because if you even understand the story of Raila, vile huyo jamaa alikuwa ana explain, Raila was all about struggles. Raila, kuna point yenye they wanted to assassinate Raila. Unacheki? And his father ndo alimsaidia. Unaona? Unaambiwa alivaa hadi ka bishop, sijui nini, ndiye aepeshwe, akaenda hadi Siaya kwa baba yake, kufika Siaya akatoroshwa na boat.
ndiye aepeshwe.
Unaona? Kutafuta visa, Kenya alinyimwa visa, ikabidi aende achukue Tanzania. You see?
Nasikia alichange hadi jina.
Na hiyo Tanzania vile alichange jina, sijui to a Muslim name, vile alibadilisha jina kufika, was it Dubai or where was it? Ama United Arab Emirates. Huyu msee bana, kuna details za story huyu msee yenye lazima nitafute huyo jamaa kuja kae hapa.
Ya, tuambie.
Kufika huko akashikwa, akakuwa detained. Unaona? Kukuwa detained, his father was still the VP. His father just came, akapitia hapo detention center, akasema, "Ah, Amolo, umeshikwa, uko hapa? Ah, sawa, mi narudi." And hivyo ndo vile baba yake alimwacha. You sort out your issues.
Walai.
Unacheki? Because if his father angekuwa anataka kumtoa, angemtoa hapo.
By the kama alikuwa VP angemtoa.
Unaona? So from hiyo ndo akaenda akasoma soma vitu zake, and then kumbe during detention yake his father knew very well that he was the reason behind detention ya Rao.
Yarao.
But now I think after Raila akakuwa detained and then Kanu was there, there was a by election in Mombasa. So hii by election Raila akaenda akasimama mbele ya baba yake akamuuliza in a crowd too, I think they were campaigning, akamuuliza, "If you say this Moi guy is your person, kwa nini hajakuachia hii seat ya hapa?" Unacheki? So some of our elders perceived hiyo ni kama Raila amekuwa rebel. Wakaenda unajua tu vile Luo Council of Elders na mkutano, wakakimbia Bondo bana, wakaitisha mkutano. So kuitisha mkutano, Baba Rao akakuwa hapo na nini, Baba Rao akaambia, "Bana, my son was detained and I was the reason behind his detention." Lakini did he speak? Hakuongea. Si ali deal with that thing kama yeye as an individual. Sasa nyinyi itabidi muzoee huu kijana vile yuko. Huyu ndo mtu atawatembeza as a Luo nation. Those were the words of Jaramogi.
Oh. And the way they came to pass.
So the guy in his life ni kaa alikuwa amezoea tu shida. Struggles, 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 unaona?
It was a struggle and everything.
Yeah, it was a struggle one after another.
And these people know, no wonder they never dared to arrest this guy.
No, they tried. Hiyo time yenye alitoroka.
I don't know. Sana hiyo time. Now I'm saying kina Uhunye, sijui nani.
Ah, hao definitely walijua.
Because they saw, they know the struggle.
Yeah. The struggle that
Because Raila did things, bana. This guy even sworn himself in. Do you know that's a treasonous act? Unafaa kuwa unaenda kunyongwa huko.
Bro.
No one was even disturbed.
And then mwenye alinini ni Miguna.
Miguna ndiye
Suffered for
sasa yeye ndiye alikuwa deported, but mwenye aliswear in naye bado ako kwa hii country, was in this country very peacefully.
yeah. Mwenye alikuwa, yeah.
Uhunye didn't even move a hand. Wenye walishikwa ni tu maybe MPs wenye walipatwa wakitaka kuenda huko, and they were later released.
Yeah.
Unaona? That's how Raila was, man. And we'll never have that guy again. I think sijui ni every generation has their guy.
But now I understand even why Sifuna alikuwa analia that when Baba died he had no one in his corner.
And when those two people, I think one of them ni Sifuna. Hizo wenye alikuwa anasema one of them ni Sifuna and then the other guy ndiye hatujui.
Yeah. Might be, man. Oh, that was crazy. Yeah, man, mse ako na detailed story about that guy.
Napendanga watu kama unaona ulete huyu jamaa manze.
Mi nakuambia nilikaa for 3 hours nikisikia tu story hata sikuwa, na nilikuwa njaa, nilitoka actually nilikuwa naenda kukula.
Kufika hapo huyo jamaa kaanzisha hizo mastori, bro, I was glued.
You'll call that guy. Is he in politics?
I'll call him. Yeah, he's in politics. He was a former MCA for Railways, I think Railways ward hapa hivi.
Utamleta.
Yeah, huyo lazima nimtafute. That was crazy, man. Yeah, so there is a survey imetokea, man. Survey ranks Kenyan men among the country's top gossipers, with Kamba men taking the number one seat. Number one spot.
But Kamba men nayo ni ukweli. Hao Wakamba, they are just fishy people. But gossipers, surely. Are we gossipers really as Kenyan men? Hii survey ni akina nani wamefanya?
Sijui akina nani walifanya, but imekuwa ikigo round.
Ah.
So among those from Kamba community emerged as the most frequent gossipers, followed closely by Kikuyu men. Coastal men ranked third, rounding up the top three male gossipers. Hiyo ni crazy.
Actually, me I thought Coastal ndio watakaa wa kwanza. Juu hao vijana wanakuwa na stories zingine mingi mingi.
Umbea, inaitwa umbea.
Umbea.
Yeah. But hey man, ikifika point yenye wana, do you think men are gossipers?
Me, I've never seen where men gossip.
But now let's be honest, man.
Ama walai, they are not gossipers.
Men are gossipers, bro.
Men just talk about reality.
Men are gossipers.
Niseme we like to refer to sisi haikoi kusengenyana, ni tu kusema kitu na comparing it with the reality.
By the way, kusengenyana na it's tough, man.
Si ile ya oh sijui mi kusengenyana naonaga kwa madem. Unaona? Boys, me I've never seen. I've never seen. Ama juu I've been around Luos na Luos siwaoni kwa hiyo list.
Ni mjinga.
Maybe
But to me, I think there's some male gossipers, and I've encountered a lot.
sasa mnaanza je kugossip kama nyinyi?
I've encountered a just in your life, if you ever become a leader, ndo utajua kuna gossipers vibaya sana.
Yeah, but then now if you are a leader now unaenda kwa na stories zake.
Yeah. Juu kila mtu atakuwa na kukujia na different stories. Oh, you know nani, oh, yeah.
Ule nani sijui nini. Yeah, that's very very true. Yeah, but let us be, manze. Let people do what they do.
And even Rao, I'm sure he survived now magossiper.
Kwanza yeye anajua alikuwa na wengi.
Bro, msee, ninaambiwa msee, that guy, man, these are the things zimefanya nimeanza kumiss huo msee. Hata nimetamani I'd ever just be in a position apart from formal, ile tu yenye sasa casual mumekaa na huyu msee, you get to hear his story.
From him.
So that guy used to have informers, bana, and with him he used to thrive based on information anapata. Na hata hakuwa na dharau, hata that least person mwenye ulikuwa unafikiria ati oh, we labda umemdharau huyu msee ananiambia nini. Yeye he could pick information from each and every person. He could just randomly call someone, some mama mboga somewhere deep deep deep, ampigie.
Na tena muulize.
Amuulize, hey, huko kukaje? And then atapick information from huyo msee.
Rao alikuwa mjanja.
And then Rao used to have inside men. Unaona si wenye labda ulikuwa unaona, ah, huyu msee ni msaliti, ameacha Rao, sijui ameenda hiyo camp.
Akarudi side,
But bado Rao akikaa na yeye unaona vile, in fact hata asubuhi ukifika kwa Rao utapata huyo ndo msee wa kwanza kwa Rao.
ako huko.
Na wewe na umechukia huyu mtu, umechukia huyu mtu vibaya sana. Huyu msee amekuja kufanya nini hapa?
Also ameenda kwa hiyo camp ndiye collect info, arudishe huko.
Yes. Hadi Rao anasema tu ni njaa, my friend. Njaa, njaa ndo imepeleka watu huko.
Baba alikuwa mjanja bana.
He knew what he was doing, man.
Kabisa. That guy had political moves. Hata hii ya Sifuna hii, I was hearing it was his plan bado. Hii the way Sifuna was rebellious against Roots. And so he had legs moja ndani moja.
Yeah, it was a strategy. It was an exit strategy, man.
Yeah.
Oh, that's crazy.
But me, I would like him. Ningetamani sana Rao akue, tuone angefanya nini na hii team ya kina Sifuna. Because at long last kile angesema ndio angefuata.
I feel like maybe this was also the right time for him to die pia. Maybe. Because ingefika point yenye wewe pia unaona, man, kila mtu wako mwenye ulikuwa unafikiria these are your people, wote wame decamp, wameenda.
Yeah. And then venye alianza kuwa mgonjwa, Rao nasikia the stories I heard, sijui kama ni ukweli.
Even kwa akili yake walikuwa wanasema huyo msee already kwa akili yake, huyo jamaa sana alikuwa anasema already in his mind alishaanza kustrategize vile ata bring in a new crop of leaders to deal na hiyo fala yenye hawa wasee walikuwa sha.
That's why alikuwa anavuta watu kaa kina Kasmuel. Sasa alikuwa anataka there's a new wave ikuje.
Yes, ikam.
Manze, but death, man.
Bro man, mi nakwambia vile nilikana huyo mse, perception yangu ya huyo jamaa ili change bana.
Ah, you should bring that guy. You should bring, venye mi hupenda stories za Rao. You should bring that guy.
I'll look for him, man. Yeah, that's going to be a crazy episode.
And what's going on in our schools, manze?
Bro man, shule, even after the warnings bana, shule bado zinachomeka, bro.
Na zitachomwa. Hata leo asubuhi kuna ingine imefungwa.
Gani?
What's the school? It's a school somewhere in, I think, Nakuru ama sijui wapi.
Me the crazy one yenye niliona ni Asumbi Girls. Bro, the girls are now, hey bro.
That was yesterday, si ndio?
Yeah.
Yeah, that's actually strike ya girls hukuwa worse. May remember there's a day Kisumu girls wali strike. They striked a day before sisi to strike. So inakuwa tu peer pressure pia in a way. So the place si hold assembly ni somewhere huko kwa field. Ukiingia kwa field there's a platform ingine kidogo hivi. Hapo ndio si hold assembly. That place ukisimama, the wall ya Kisumu Girls iko pale. So they started rioting last night. Si tunasikia tu makelele. Makelele. By morning walikuwa washaenda wamepiga principal, wakachukua gari ya principal, they drove it through the wall. Wakagonga wall yenye separate the two schools, wakaingia hadi kwa compound yetu na gari. It was so bad. Na makarao, you can't do shit. Wale ni wasichana. Unaona? So mkikuja hapo mwanze kuwapiga, oh sijui nini, kesi ianze kuwa, and the school was just closed. Unaona?
Bro, the girls have become bold.
Girls wamekuwa mpaka inashangaza watu, like girls never, girls hawakuwa wanafanya hizi vitu.
Yani inakaa hata boys, we are not doing shit, bro.
Alafu kitu iliniua ni now Farouk comes with a suggestion like, bro,
Ati canteens. Bro, some people should just shut up.
hii ndio sasa, oh, hakuenda high school actually. Kiberiti gani nauzwaga kwa shule? Who on his right minds?
Who sells bro, nani anauza kibiriti? Mi nilikuwa ati canteens zenye ziko ndani ya shule zitole. Fine, in some schools it works. Kama mi shule yenye sistangu alikuwa anasoma, there was no canteen.
No.
So as kuweka the same level. Hakuna kubuy loaf, hakuna. Juu actually hiyo ndio ulikuwa unaona, oh bana, huyu msee ako na doa, anabuy loaf, mi kwetu siwezi buy loaf.
Sina pesa.
Unacheki vitu kaa hizo. Yeah, so kuweka watu at the same level at par, canteen ikatolewa. Unacheki. So maybe canteens tu zitolewe, but reason yenye huyo msee alikuwa na haiko ina make sense.
That was so uncalled for. But me, I feel like canteen iachwe tu. People, kids should start learning that in this life there are classes, bro. There are classes. Kuna tu watu wako nayo. We kama una ni sawa. Hiyo ni kitu iko because unaniweka huko and we be in the same class, nikitoka hivi naingia uni huko, there's nowhere to protect me, bro.
Bro, culture shock inakutwanga ka nonsense.
There's nowhere to protect me. Napata tu kijana fulani yako na Mazda Demio yake, kijana maybe mdogo hata kukushinda. Unaona? Napigwa na culture shock, depression.
So hii ndio message yenye Asumbi Girls walipatia the chief principal. Msiseme hatukuwa warn majama. Leo ni leo. Ofisi ya Mati, I think Mati ni matron, itawaka. Jana ilikuwa kionjo. And then leo wameglue vibiriti, bro. Leo kutawaka.
What, like what the heck is even going on?
What is even happening, bro?
But me, I think one of them being, hao walikuwa wanasema ni exam pressure, which is a lie.
Hakuna exam pressure hapo hivyo.
One of the fact very lame.
Those were lame excuses. Sijui exam, sijui nini.
Sijui kwani gava hufanya research aje, man? Si walilipe hiyo do niwape reasons za shule kufungwa. Me, I'm so sure one of them pia ni World Cup. Kuna shule zingine
To watch World. Actually, one of our secretary mwenye tunawak na yeye alikuwa anasema ati mtoto wake alikuwa anamwambia the reason why hao nayo waliamua tu ni nini ni juu ati hao watu ni kama walikuwa wanataka tu kukuja kuwatch World Cup.
World Cup huleta problem. Mi nakumbuka 20, when was ile 2022, hiyo World Cup ya 20 ilileta problem sana. Because we were like, mtatuwekea World Cup ama tuende home. Principal akaongea chafu hapo, watu wakamtisha. We had to watch World Cup, bro.
Hata si ya 2010, I remember it was.
Mliwatch?
Yeah.
We had to watch hata kama kuna classes, if the important games tunaenda tuna watch.
Game zote by the way tulikuwa tuna screen hiyo. Yeah.
Tuliwekewa screen hata sisi. That's the only way to deal with such stuff. Ni venye shule zetu zimetengenezwa ina system ya prison, like venye nilikuwa nakushow.
Yeah, vile ulisema.
So ni kama students, we are the majority and we don't have our say. Unaona? Mbona usikalishe watu chini waambie, okay, World Cup ni hivi na hivi na hivi. We'll only watch the important matches. Kama hii starting match, alafu hizi za katikati tunaachana nazo.
Yeah.
Tukifika huko mali close to the finals, tukienda huko, now we can watch the games. Watu watasikiza tu na watulie. Unaona?
But World Cup inachukua how long? See, it's a month, close to a month.
No, it's not even close to a month, just some days.
Walai, World Cup inaweza chukua close to a month.
And let me check.
Just check. Should be close to a month, bro. Can't be days.
Let me check.
Juu lazima pia watu wa rest.
How long?
Plus, how many teams do you have at the World Cup?
I think 45.
Is it, oh, ni 45 sahi, si 32?
Waliongeza some nini, let me just
Some sports.
not sports, slots. Waliongeza slots za teams.
Slots, yeah. Yeah.
Oh, it takes around 30 to 39.
That's a month, bro.
30, 39. I see.
So huwezi funga shule ya month ati juu watu hiyo wanataka kuwatch World Cup. Hiyo that will be crazy.
No, that's why I'm saying now you don't close. Unaongea tu na unawambia there are some matches tutawatch. Si lazima tu watch.
Waambie tu hata maybe from quarterfinals you'll watch.
From quarterfinals we'll watch. Unaona hiyo watu watasikiza. But teachers wanataka wa show dominance. Oh, sijui hakuna kile mna watch. That's how schools get banned. Unaona?
Man, but that's not the way to solve hii story ya shule kuchomwa.
Na hao watu should learn, watafute, there are 48 teams in the World Cup. Hao watu watafute a permanent solution to this thing.
It should be. Yeah, and then I saw this crazy idiot, man. I think ni watu wa hii Jacaranda. Yeah. Anasema ati, oh, hawa watoto ni kama kusoma imewashinda. Shule zifungwe wakuja hapa nje tuwapee mimba. And then kuna wanaume tu hapo nyuma pia bado wanacheka.
Aone washenzi. Siajaribu aone akule 40 years zake baridi. That's stupidity.
Mapedophiles ni wengi hii mtaa.
Wako wengi sana hii tao. Venye tu our laws are not that strict. Unaona? Huko majuu naonaga hadi people have taken like personal initiatives to track down mapedo, yeah.
Kudeal na hao, yeah.
Because that's so uncalled for. Mbona usemi kitu kaa hiyo na national TV?
Bro, man.
Au ni watoi.
And then hawa wasee wenye pia walikuwa wanacheka. What's funny in that statement? Enye illiteracy ndo itatumaliza. That will be the downfall of man.
Hakunaga we unaonaga watu wako Jacaranda, unaonaga kama wako na akili kweli? Most of them have not even gone to school.
Me
They know nothing. No, they know nothing.
and then those are the people you expect to go to the ballot and vote in your leaders.
They go with the wave. Wale ni tu wave. There's nothing. They can't vote anything. They can't help anyone. They go with the wave. Because sahi what people are looking for are permanent solutions to hii mambo ya kuchoma shule. Wewe sikia kitu mtu anasema.
Mi ningekuwa spika wa hiyo Jacaranda ni bunge, ningefukuza huyo mtu, nimpatie expulsion, asiaonekana hata hiyo area.
Nisiwahi kuona hii mtaa. But let him try.
Yeah, because what are those, man?
Si kusema ni rahisi. Go and try date na skula huko uone kikula 40 years yako baridi. The thing with the law, so law ni msumeno. Sema tu hizo ujinga, lakini go and try. Takupata.
Crazy, man. Yeah, man. Yeah, tukimalizia, what caught your attention this week, man?
Mi hii mambo ya shule inanishangaza, bro. Every day we close a school. Bungoma High School.
Every day or every hour unaona tu message.
Ati Bungoma High School au walitoka tu, walifungua tu gate wakatoka. They didn't burn the dormitory, they didn't
I better those are disciplined peeps.
Waliona tu now
Tumechoka, let's go home.
let's go.
Fungua gate, we wochi, fungua gate, tunaenda home.
And that's how they went. Sasa shida ni walifanya usiku. Siku saa 5 wako kwa stage wamekwama. Now they have to borrow phones kupigia wazazi. I was like, si mngengoja mtoke hata 6 asubuhi. Huko time nini najifungua ndio by the time day inaisha kila mtu amejisa. Mnatoka usiku surely.
Oh, ko sawa. Yeah, for me ni hii story ya Atela. Uliona vile
Bro, nini hata nilikuwa nakuuliza. Me, I thought it was the county people. Nini ilikuwa ina happen?
sasa county sisi tunaenda kufanya nini huko?
What was happening there?
Si ni hii story ya shisha ban?
Oh, shisha. But why shoot someone? Niliona dem alipigwa risasi kwa mapaja.
Bro, lakini to be honest, our security wenye wanakuaga hapo pia sidhani kama wanakuaga wase wafiti. Ushaenda hapo bana. Hao si hata vile wanakuongelesha, they're not professional. That's what I can say.
So mwenye makarao walienda nikawa walianza kuzua the
Actually, video zenye zilianza niliona walikuwa wanafanya tu wanaransack tu vitu vizuri. I don't know ilifika point yenye watu wakaanza kurusha mawe, wakalob tear gas, sijui hiyo nini ili escalate aje.
Ni tu hiyo mambo ya kurusha mawe. Because I saw a video in someone's status. Wao watu walikuwa wanarusha makarao na mawe.
Ni mawe, yeah, even me I saw that.
And then mi kuna kitu niliambiwa.
Alafu plus Yes, makarau pia uprovoke. Juu makarau alirushwa na mawe kwa washafika huko juu. So maybe I just suspect vile walitoka mmoja akachapa tear gas. So hiyo kuchapa tear gas ika incite.
Ikaanza kuincite watu.
Yeah, wase wakaanza sasa kurusha mama.
But people should learn. You see our policing system, hizo vitu, it's very dangerous to play with these people at night. At night mi niliambiwaga ukiona riots, you don't even join.
Run.
Because that bullet yenye ule jamaa alipiga, yeye hata kuona anapiga mapaja ya mse, ingepata mtu kwa kichwa. At night na hautajua ni nani.
That could have been it, man.
In that group hawatasema ni nani alipiga hiyo risasi.
Yeah, definitely.
Unaona? So wewe ulienda sherehe, kama ulienda
They have their form of brotherhood. So ule mwenye alipigwa risasi, I think it was one of the bodyguards up.
One of the bodyguards.
Ama security.
Oh.
Ni dem security.
Sasa unaona, meaning there's a way hata yao pia walianza kuzua na makarao.
I know them. Me, I know those people.
Oh.
Those people are rowdy and they're unprofessional.
And you can't do that. Huwezi anza kuja.
I know the security ya hiyo place, I know them. That one I can't lie.
But why employ such people? Mi place vitu hizo ndio nimaliza vibe.
Me, that's why hata siendagi huko. Huko kuna kienyo vibes inakaa sijui aje. Crazy. Yeah, tukimalizia, what will you tell our people, man?
Before tumalize this huu kijana alirushwa nje ya mat manze. Kwani historia haijawahi isha? You heard that story?
See, that was a new story, man. Hiyo ni mpya. Ya huu wa KMTC.
Bro, mbona urushe mtu nje ya mat juu ya mbao?
Mi sijui, unless I can't speak for on behalf of huo msee pia. On behalf of the conductor.
Ai bana. But someone can't jump.
Wacha tu ajiongelee.
Someone can't jump. That one I'm sure he was thrown out of that. That boy was not even drunk. Mi na unirushi, tunaenda pamoja wallahi.
Yeah, it's crazy whatever is happening in the Nganya culture. Kuna hiyo pia yenye manyoka, juu gari ika overturn, kuna wase wakakufa.
Oh, ile yenye ili overturn by the
Yeah. So ilo should say unajua most of the time wana come out as rebels. So vitu hiyo narrative inafaa kuchange. Inafaa kuchange. Yeah, tumaliza.
Peace manze, peace.
Peace, man. Episode 110. We are out, man.
Peace out.